Ukilinganisha na mwaka jana utaona kuna ongezeko la hati safi na kupungua kwa hati zenye mashaka, hati mbaya na kushindwa kutolea maoni. Mwaka jana hati safi zilikuwa asilimia 89, mwaka huu ni asilimia 97.01. Hii ni hatua nzuri. Niombe maafisa masuhuli waongeze bidii ili kupata hati safi. Mheshimiwa Rais, taasisi zilizopata hati zenye shaka, hati mbaya na zilizoshindwa kutolea maoni ni kama ifuatavyo. Taasisi zilizopata hati zenye mashaka mbaya na kushindwa kutoa maoni katika serikali za mitaa ni jiji la Dar es Salaam, jiji la zamani la Dar es Salaam walipata hati yenye mashaka, halmashauri ya wilaya ya Kisarawe hati yenye shaka, halmashauri ya wilaya ya Longido hati yenye shaka, halmashauri ya Mlele hati yenye shaka, halmashauri ya wilaya ya Musoma hati yenye shaka, halmashauri ya Sengerema hati yenye shaka, halmashauri ya Bunda hati mbaya. Mashirika ya umma, Mamlaka ya maji safi na ustawi wa mazingira Geita walipata hati yenye shaka, taasisi ya mifupa Muhimbili hati yenye shaka, mamlaka ya maji safi na ustawi wa mazingira Muleba hati yenye shaka, mamlaka ya maji safi na ustawi wa mazingira Ngara hati yenye shaka, mamlaka ya maji na ustawi wa mazingira Tabora hati yenye shaka, mamlaka ya bandari Tanzania hati yenye shaka, shirika la mawasiliano Tanzania hati yenye shaka, kampuni ya magazeti ya serikali hati yenye shaka, shirika la masoko Kariakoo nilishindwa kutoa maoni, na shirika la reli Tanzania nilishindwa pia kutoa maoni. Mheshimiwa Rais, kwenye serikali kuu, Jumuiya ya Tawala za Mitaa Tanzania ALAT walipata hati yenye shaka, Hesabu Jumuishi za Taifa walipata hati yenye shaka, Baraza la Madaktari Tanzania Tanganyika walipata hati yenye shaka. Kwa upande wa vyama vya siasa, Mheshimiwa Rais, Alliance for Democratic Change ADC walipata hati mbaya. Chama cha Ukombozi wa Umma cha Umma walipata hati mbaya. Tanzania Labour Party TLP hati mbaya. Union for Multiparty Democracy UMD hati mbaya. Civic United Front CUF hati yenye shaka. United Democratic Party UDP hati yenye shaka. Chama cha Sauti ya Umma SAU hati yenye shaka. Demokrasia Makini tulishindwa kutoa maoni. Alliance for the African Farmers Party AFP tulishindwa pia kutoa maoni. Mheshimiwa Rais, pamoja na changamoto za Uviko 19 mwaka 2020 2021 nimekagua balozi na misheni 43 na matokeo ya kaguzi hizo yamejumuishwa katika ripoti ya serikali kuu. Mheshimiwa Rais, nilitathmini utekelezaji wa mapendekezo ya miaka iliyopita. Kati ya mapendekezo 31,311 ya miaka iliyopita, mapendekezo 9975 sana asilimia 32 yametekelezwa kikamilifu. Mapendekezo 10,431 sana asilimia 33 utekelezaji wake unaendelea. Aidha, mapendekezo 6284 sana asilimia 20 hajaanza kutekelezwa. Mapendekezo 2890 asilimia 9 yamerudiwa na mapendekezo 1731 asilimia 6 sana asilimia 6 yamepitwa na wakati. Mheshimiwa Rais, pia nilitathmini utekelezaji wa mapendekezo kwenye kaguzi 8 za ufanisi kwa mwaka 2021 kama ifuatavyo. Kati ya mapendekezo 102, mapendekezo 15 sawa na asilimia 15 yametekelezwa kikamilifu. Mapendekezo 52 sawa na asilimia 51 utekelezaji wake unaendelea. Mapendekezo 34 sawa na asilimia 33 hajaanza kutekelezwa na pendekezo moja